Kipindi hichi cha mchana cha nyimbo. Karibu sana upate kusikiliza nyimbo nzuri kutoka katika kwaya za mtaa wetu wa Nangale. Nyuma yangu hapa kuna kwaya nzuri inayotoka katika kanisa la Munze. Wanakuja na wimbo unaosema Je, unayo habari? Na baada ya hapa tutapata wimbo mwingine kutoka katika kanisa la kwaya ya Mwamitanga. Asante, karibu barikiwe.
Waliochoka na waje watapumzika. Si mwingine ni Yesu, rafiki wa kweli, jawabu kwa walioshindwa, anawashindia. Tumaini la wanyonge ni Yesu, waliochoka na waje watapumzika.
Kwa kutufikisha katika kambi hili. Katika kambi hili tumefika salama. Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee. Tunakushukuru umetulinda tangia mwaka jana. Hata kambi la leo tumefika salama. Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee. Na sitatamani kufika katika kambi la mbinguni, ili tukawaone wazee wa imani, Musa na Eliya pia na Enoka. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee. Hakika Mungu wetu ni mwenye upendo, ametufikisha katika makambi haya, na tumtukuze Mungu kwa upendo wa pekee.
Habari za mchana tena. Habari za mchana tena. Basi ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya uimbaji. Kwaya iliyopo nyuma yangu hapa ni kwaya kutoka katika kanisa la Mlimani, inakuja na wimbo mzuri unaosema unabii wa siku za mwisho. Endelea kutufuatilia katika channel yetu pendwa ya Didah TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment ili kusudi kuendelea kupata mifululizo ya mibaraka katika kanisa hili la Nangale. Mungu na akubariki.
Unabii wa siku za mwisho sasa wazidi kutimia. Machafuko mengi duniani nayo yaonekana waziwazi. Karibu alama ya mnyama nayo itaanza kazi. Vikaliu sifiridei, vikaliu sifiridei. Pande nne za dunia malaika washikilia, watakuwa wamemaliza na kusema imekwisha. Mitikisiko nazo dhoruba juu ya ulimwengu, wateule wataimba haleluya, wateule wataimba haleluya. Sauti tasikika, heri atendaye mema, azidi kutenda mema, mdhulumu adhulumu, mtakatifu kutakaswa, na mlango utafungwa. Sauti tasikika, heri atendaye mema, azidi kutenda mema, mdhulumu adhulumu, mtakatifu kutakaswa, na mlango utafungwa. Sauti tasikika, heri atendaye mema, azidi kutenda mema, mdhulumu adhulumu, mtakatifu kutakaswa, na mlango utafungwa. Sauti tasikika, heri atendaye mema, azidi kutenda mema, mdhulumu adhulumu, mtakatifu kutakaswa, na mlango utafungwa.
Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu. Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu. Moyoni mwangu nimeweka neno, nisije nikakutenda dhambi. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako kamwe, maana yote nayaweza kwa neno. Kwa neno lako ulitamka vikawa na vikafanyika. Kwa neno Bwana wangu, nuru yangu. Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu. Kwa neno lako napata ushindi, na kwa neno wagonjwa wanapona, kwa neno tufani pepo ulituliza. Sitalisahau neno lako kamwe, maana yote nayaweza kwa neno. Kwa neno lako ulitamka vikawa na vikafanyika. Kwa neno lako ulitamka vikawa na vikafanyika. Kwa neno lako napata ushindi, na kwa neno wagonjwa wanapona, kwa neno tufani pepo ulituliza. Sitalisahau neno lako kamwe, maana yote nayaweza kwa neno. Kwa neno lako ulitamka vikawa na vikafanyika. Kwa neno lako ulitamka vikawa na vikafanyika. Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu. Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu. Nipe neno lako Bwana wangu, maana ndio uhai wangu. Nipe neno lako taa na mwanga njiani mwangu. Niende popote nalo Bwana, sihofu chochote nikiwa nalo. Nipe neno lako Bwana wangu, nuru yangu.
Tumekusanyika tena kwenye makambi, mkutano makini wa Shukurani kumshukuru Mungu, mwaka mzima Bwana yupo nasi maishani. Tumekusanyika tena kwenye makambi, mkutano makini wa kumtukuza Mungu. Tulete shukurani kumshukuru Mungu, mwaka mzima Bwana yupo nasi maishani. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu. Kwenye kambi hili tuziungame dhambi tulizozitenda mwaka huu, tuombe msamaha, tumuombe Mungu atujaze Roho wake, tuvipiga vita vya imani, tushinde majaribu. Kwenye kambi hili tuziungame dhambi tulizozitenda mwaka huu, tuombe msamaha, tumuombe Mungu atujaze Roho wake, tuvipiga vita vya imani, tushinde majaribu. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu. Furahia makambi ya mbinguni siku ile Yesu atatuvisha taji nzuri za ushindi. Mbele ya huzuni, vifo hatutavikumbuka, tutaishi milele tukimtukuza Mungu.
Mkono wako tutakuwa salama. Japo twapita La Mungu wetu limevuviwa kuliko vitabu vingine, lina uwezo kuwabadilisha waovu na kuwa wema watumishi wake Muumba. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza. Biblia sio kitabu cha wazungu kilichotungwa kwa werevu wa mwanadamu, kiliandikwa kwa uvuvio wake Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza. Biblia ilimbadilisha Paulo muuaji akawa mhubiri mkubwa. Wachawi na walevi imewabadilisha na kuwa wema wanaompenda Mwokozi. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza. Kila andiko lenye pumzi yake Mungu linafaa kutuonya na kutuongoza.
Mtazamaji wa Didah TV, tunapenda kukushukuru kwa muda wote uliokuwa pamoja nasi katika kipindi cha uimbaji, na hapa ndipo tumefika mwisho. Tukutane kesho pia kwa ajili ya kipindi cha uimbaji, na Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe channel yetu pamoja na kulike na kucomment ili kusudi kuendelea kupata mfululizo wa mibaraka kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Nangale. Na Mungu akubariki.